Madhabahu ni mahali ambapo watu hukutana na Mungu wao au miungu. Lakini tafsiri nyingine tukasema ni mahali panapounganisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Tafsiri nyingine ambayo inaweza sio rasmi, lakini unaweza kujitafutia na wewe tafsiri yako, lakini nasema madhabahu ni moja ya lango la kiroho linalofungua mlango kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukasema kuna aina mbili za madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya shetani. Kama tulikuwa wote jana, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kila madhabahu ina kiwango fulani cha nguvu, ziwe za Mungu au za shetani. Yaani kati ya hizi madhabahu ambazo tunazungumza mbili duniani, ya Mungu na ya shetani. Ya Mungu ina kiwango fulani cha nguvu na ya shetani kadhalika ina kiwango fulani cha nguvu za giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ili uweze kuwasiliana na ulimwengu wa roho, tulisema au wa nuru au wa shetani, lazima ujue vitu ambavyo vinaweza vikakuunganisha au kukutransform kutoka katika hali ya kibinadamu na kwenda rohoni. Na tukasema kwamba kwenye madhabahu kuna vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, Mungu wa madhabahu. Jambo la pili, madhabahu yenyewe. Jambo la tatu, kuhani wa madhabahu. Hakuna madhabahu isiyokuwa na kuhani, iwe ya giza au ya nuru. Alafu kwenye hiyo madhabahu kuna kitu kinachoitwa sadaka. Najua pengine sio mara ya kwanza kusikia hili somo, lakini nataka uelewe jambo fulani ambalo litakusaidia. Kumbuka jana tulisema Mungu huzungumza na mtu mara moja au mara mbili kama mtu huyo hatajali. Kwa hiyo ukiona somo lolote linarudia rudia kwenye maisha yako, kuna namna hujatilia mkazo kwenye ile eneo, ili hali unalia na kusema kwamba kuna mahali nina tatizo na nataka kutoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa tatizo lolote unaloliona kwenye maisha yako lina chanzo. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu, Mungu aliye hai, nazungumza madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunasoma utaratibu aliotoa kwa Musa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 20:22 hadi 26. Utaona Mungu anampa maelekezo Musa namna ya kujenga madhabahu ili aweze kukutana nao awabarikie. Na jana tukasema madhabahu inaweza ikaamua, na sio inaweza, madhabahu huamua kiwango fulani cha maisha kwenye maisha ya mtu, hasa wale waliounganishwa na ile madhabahu, iwe ni familia, iwe ni taifa, iwe ni kijiji, iwe ni kanisa. Madhabahu ile inaweza ikaamua watu hawa wao namna gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ukitaka kuwa mtu asiye wa kawaida, mtu wa rohoni, uwe nuru au giza, lazima ujue siri ya madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu shetani na Mungu kanuni yao ya rohoni ni moja. Kanuni ya ulimwengu wa roho anaitumia Mungu ndio kanuni ambayo shetani anaitumia. Labda nikukumbushe kidogo. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, aliumbwa kwa sura na mfano wa Bwana. Amen.
Amen.
Kama tunakubaliana nasema amina kubwa.
Amen.
Alipowekwa kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema shetani alikuja akawajaribu, akazungumza na Hawa, wakaingia kwenye mtego. Bible inasema wale watu before walikuwa uchi na hawakuona kama wako uchi, ila baada ya kula tunda walijiona wako uchi. Nini kilifanya wakajiona wako uchi? Kwa sababu maisha ya awali ya mwanadamu yalikuwa rohoni, ili hali yuko mwilini, lakini aliishi rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni roho, shetani ni roho, mwanadamu ni roho. So mwanadamu alikuwa anaishi ulimwengu mmoja na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu alipompa Adam kazi ya kuita wanyama majina, aliweza kuwaita vizuri tu kwa sababu alikuwa na image ya Mungu, alikuwa na akili kama ya Mungu, alikuwa na mtazamo kama Mungu. So hakupata shida, na Mungu alipotazama akasema ni perfect, hakuna shida aina yoyote. So tunda lilimtoa mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho likamleta kwenye ulimwengu wa mwili, ndio maana akajiona yuko uchi. Kwa hiyo ilikuwa ni ufunguo wa kumtoa rohoni kumleta mwilini. Na alipokuja mwilini alimwacha Mungu rohoni na shetani rohoni. So that means ukitaka kuconnect na Mungu lazima uende rohoni.
Ukitaka connect na shetani lazima uende rohoni. Ndio maana shetani haonekani wazi, wala Mungu haonekani wazi, ila wale tu wanaoabudu katika roho na kweli ndio wanaweza kuwa na access ya kumwona Mungu au shetani.
Amen.
Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo mashambulizi au matatizo ya mwanadamu hayaji mwilini, yanaanziaga rohoni.
Amen.
Mwili una react tu. Kama leo una tatizo la mapafu, mapafu yako yalishaathiriwa kiroho, ila huku ni reaction tu.
Yes.
Ndio maana tunapoomba hatuombi kwa namna ya mwili, maana vita vyetu si katika damu na nyama, ila ni katika roho, kupambana na ngome na mamlaka, madhabahu na wakuu na watawala, ili waachilie maisha yetu katika mwili tuweze kupata breakthrough katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Mtu mmoja ananielewa sasa?
Amen.
Amen.
Unanielewa ninachoongea?
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa chanzo chochote cha tatizo lolote kwenye maisha yako alianziaje mwilini. Ukiona una fedha leo, jua rohoni ulishakosa fedha. Ukiona we ni tasa leo, jua rohoni ulishakuwa tasa. Kama we ni kiwete, ulishakuwa kiwete kabla. Mwili ni kama uwanja tu wa majaribio kati ya roho hizi.
Mbili.
Ah, watu wa Moshi, itika kwa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningekuwa Arusha nimeshanyanyua na viti. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na lazima unisikilize vizuri leo. Shetani atake asitake, tunapiga sindano kwenye kidonda, na lazima mtu mmoja ainuke katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Amen.
Nasema lazima mtu mmoja apone katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama madhabahu yenu haitaki, Mungu amenitia mafuta, lazima kieleweke.
Uh-huh. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. So tambua madhabahu ina kiwango fulani cha nguvu, na ili uwe mtu wa ajabu au mtu usio kwa kawaida, lazima ujifunze siri ya madhabahu.
Amen.
Sasa unapaswa kuelewa hivi, Mungu ambaye ni nuru, Mungu aliye hai, na shetani akitaka kufanya jambo lolote duniani,